Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Bakari Kimwanga, ni diwani wa kata ya Makurumla. Leo tupo katika barabara hii ya Mloka. Barabara hii kwa muda wa miaka zaidi ya 20 ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi wa ile eneo, na kwa kadri ya hali ya mambo yanavyokwenda, na nashukuru baada ya sisi kuchaguliwa kwa miezi 5 ilikuwa ni sehemu ya kipaumbele chetu, na hata nami binafsi wakati wa kampeni za mwaka 2020 kuhusu barabara hii ilikuwa ni sehemu ya kipaumbele changu binafsi kama diwani wa kata hii ya Makurumla, lakini pia nikachukua juhudi mbalimbali ikiwemo kuweza kushirikiana na wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, lakini pia na ofisi ya mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo ambaye nimemleta kwenye barabara hii mara kadhaa, lakini na TARURA nao tumekuja nao mara kadhaa. Lakini baada ya kuonekana, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni korongo kubwa sana, na katika hii barabara wananchi waliweza kuvunja miguu, wengine mikono, na hata huko nyuma kuwa wengine wenye hizi nyumba kuwa kwenye hatari ya kuporomoka. Lakini sasa tunashukuru kupitia ofisi ya mbunge pamoja nami diwani tumeshirikiana kwa pamoja, tumeitengeneza barabara hii kwa thamani ya shilingi milioni 7. Milioni 7 hii imetokana na nguvu za kutoka ofisi ya mbunge kupitia mfuko wa jimbo, lakini kwa chini ya uratibu wa wenzetu TARURA. Sisi kwetu tunaona kwamba ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ndani ya miezi 5 tumejitahidi ya kwamba kuyasimamia haya na sasa yanaonekana. Lakini na si hili tu, kwa huu mtaa wa Kilimahewa kuna barabara nyingine kubwa ambayo hii inaitwa Medizini, barabara ya Medizini ambayo inaanzia mtaa wa Sisi kwa Sisi, inapakana na mtaa wa Medizini upande wa kata ya Manzese, inakuja mtaa wenyewe wa Kilimahewa, inakwenda kwa Jongo na kumalizia tunaungana na wenzetu wa Mburahati na Mabibo. Barabara hii tayari kupitia TARURA wameshafanya upembuzi yakinifu na sasa wanafanya designing ya barabara, ambapo tunaamini ya kwamba kuanzia Julai mwaka huu sasa barabara yetu hii kubwa itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Ingawa awamu ya kwanza imetengwa shilingi milioni 260, lakini tumeshirikiana na wenzetu wa DMDP, wao watachukua awamu ya pili kuimalizia mpaka mwisho. Lakini na si hiyo tu, barabara ya Watani kupita mpaka Makaburini kwenda mpaka hospitali ya Makurumla, kituo chetu cha afya, hadi shule ya msingi Mianzini, nayo inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Yote haya tunayasema ya kwamba tunasimamia na tunatekeleza, ikiwa ni ujumbe mahususi wa katibu mkuu wetu ndugu Daniel Chongolo, wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na rais wetu ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambao wote hao wakati wote wanataka sisi wawakilishi wa wananchi kushirikiana kwa pamoja kati yetu sisi madiwani, wenye viti wa mitaa pamoja na wananchi kama ndo wadau namba moja wa maendeleo, ili kuhakikisha tunaleta maendeleo katika maeneo yetu. Yapo maeneo mengine ambayo ni korofi, ambapo sisi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 tuliahidi. Kwa mfano, ukiachia barabara hii ya Mroka ambayo ilionekana kuwa ni changamoto kubwa sana, barabara iliyofuata ni barabara ya Mlawa ambayo iko mtaa wa kwa Jongo, ambayo nayo tayari tumeshaanza kujaza vifusi, na baada ya kumaliza wenzetu wa TARURA wao watakwenda kwa ajili ya kudesign mifereji ili kuifanya barabara ile iwe na uimara wakati wote. Na pale nguvu za wananchi, tunashukuru nguvu za wananchi wameanza, lakini binafsi kama diwani na mimi nikaungana nao, lakini pia na ofisi ya mbunge kupitia mfuko wa jimbo napo tumechangia kiasi cha fedha kuunga mkono nguvu za wananchi chini ya ofisi ya mtaa kupitia mwenyekiti wa mtaa wa kwa Jongo ndugu Omari Bomba. Lakini ukiachia hiyo, barabara nyingine ambayo ina changamoto kubwa sana ni barabara ambayo tunaita ya barabara kwa diwani Rajabu, nayo ina changamoto.
Nayo tayari wenzetu wa TARURA wameshakwenda, tumeshirikiana, wana design michoro. Kero ya changamoto ya barabara tuangalie na vipaumbele vingine. Lakini na tunajua wananchi wetu hasa wakati wa Makurumla kilio kikubwa ni barabara. Barabara, barabara, barabara. Na hii tunakwenda tunahakikisha kwamba tunaiondoa hii changamoto kwa pamoja kwa kushirikiana nao. Asante sana Rais Samia Suluhu Hassan. Hakika bila wewe tusingefika hapa. Asante sana Profesa Kitila Mkumbo, mbunge wetu wa Ubungo. Hakika bila wewe nawe tusingefika hapa, kwa sababu chini ya mfuko wako wa jimbo ambapo wewe ni mwenyekiti nami diwani wa kata ya Makurumla kama sehemu ya mjumbe wako, tumeweza kusimama pamoja na tukalia na shida za wananchi ambao wameteseka kwa miaka mingi. Leo tunakwenda kufungua jiografia na njia za kata ya Makurumla katika muonekano wa tofauti.
Naitwa Kondo Mwenye Mkuu Mkilalu. Zamani kabisa kulikuwa hakuna shimo au kulikuwa hakuna mporomoko zaidi, kwa sababu yule mwenyekiti wa zamani kuna alikuwa anaitwa Mzee Lukinga, yeye alikuwa anaipatia hii njia. Masika yakiisha masika anaita malori ya udongo kifusi anajaza, inakuwa pale pale. Lakini alipojiuzulu, kwa sababu nchi yetu hii huwezi kukaa moja kwa moja katika madaraka, yeye aliamua kuacha, akawaachia wengine. Sasa wale wengine walikuwa hawafanyi kama alipokuwa anafanya yeye, alikuwa anafanya wanavyoweza wenyewe. Sasa baada ya kujaza kifusi, wanachukua matrekta tu, anakuja hapa na sogeza, mvua ikija ndio mpaka ilikuwa shimo kubwa. Lakini kuja huyu bwana huyu ndo ameamua mpaka hatua hii, tunashukuru. Haijesha, lakini tunashukuru kwa sababu sasa hivi watu wanapita mbio, hawaogopi. Mimi naona nyumba yangu hii ndio ilikuwa njia hapa mpaka floor yote imekwisha hapo. Watu wote walikuwa hawapiti huko, wanapita hapo. Aiwa, sasa kama itatengenezeka itakuwa vizuri, tutashukuru. Hii bwana, cha msingi cha kuongeza, afanye mifereji miwili, aweke kule na huku, kwa sababu asipo kwanza pale vile vile azidishe kifusi mpaka kule, lakini ikiwa kama ameishia pale, katwanga maji kwenye kinu bwana, ikija mvua mwenyewe ukija hapo utashangaa. Aiwa. Notify kwa sasa hivi mtu anapokuwa na matatizo kwenda hospitali na nini, gari inaingia. Unaona, lakini kwa mwanzo ilikuwa shida. Sisi tunakufa ndugu zetu sisi wenyewe, gari inaikuwa kule, abebwe mtu mpaka huko, au kama wajawazito atoke huko aburuzwe. Lakini sasa hivi gari inaingia, inachukua wajawazito na kupeleka kwenda kujifungua.
Mimi Zakaria Lukindo Silasi, naishi Midizini Kilimahewa. Huyu diwani wetu kafanya vizuri sana. Huu mtaa ulikuwa mbovu sana, hii barabara ilikuwa sio nzuri, ilikuwa inajaa maji na mashimo. Kwa sasa hivi diwani wetu tulomchagua katuletea maendeleo mazuri sana, yaani sana. Mtaa umependeza na umekuwa grade. Kipindi cha awali wa kijiko tulikuwa nyumba huku uze hata milioni 20. Huyu alokuja sasa hivi diwani wa sasa hivi tulomchagua, nyumba tunauza mpaka milioni 40. Kweli maendeleo sasa hivi ya Furabaha ni mazuri zaidi, kama tupo Msasani, na tunaomba huyu diwani wetu aendelee, na tumefurahi sana maendeleo yake. Mwenyezi Mungu amjalie.
Kwa jina naitwa Pili Kondo, ni mkazi wa Kilimahewa. Ilikuwa hata ipitiki. Mtu anaweza kutoka na mgonjwa wake juu au anataka kumpeleka hospitali inashindikana kwa kupita, hamna mpaka azunguke huko, inachukua ni muda, na bodaboda au gari zingine zinakuwa zinasumbua, anakwambia hatupiti, inabidi saa ingine unamshusha kule mgonjwa unambeba mpaka huko, unaona. Sasa Mheshimiwa Kimwanga alivyokuja kwenye kampeni zake alituahidi kwamba atatutengenezea barabara yetu. Kwa hiyo tunashukuru lengo lake ili hapa sasa hivi limefanikiwa. Ila kwa maoni yangu mimi tulikuwa tunaomba mfereji huu hapa ni hautoshi, kwa sababu hapa kinyesha mvua maji yanakuwa mengi sana kama mtu. Kama inawezekana ingejengwa na mfereji mwingine kule, au mfereji huu ungekuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu maji yatakuwa mengi hadi mengine yanacheua Kwenye nyumba hizi na barabarani. Kwa hiyo itakuwa itabomoa tena barabara.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.